Uwanjani jamani, tuingie uwanjani jamani, tuingie uwanjani jamani.
Kaunti ya Kilifi, kinara wa Azimio Raila Odinga alipeleka harakati zake za kupiga vita serikali ya Ruto na kutumia fursa hiyo kumjibu rais kuhusu semi kuwa hatovunja sheria ili kutekeleza masharti yake. Odinga anadai kuwa Ruto ametumia mamlaka yake vibaya katika mchakato wa kuteua makamishna wapya wa IEBC.
Ruto amebadilisha sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi, amebadilisha kwa bunge, kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kuambia yeye hajafuata katiba.
Sheria gani hiyo? If the process is flawed in law, a flawed process cannot give you a valid outcome. Kwa hivyo mambo haya hatukubali. Yaani unaanza kuiba kura in 2023.
Azimio wanadai kuwa rais hawezi kuwafunza kuhusu katiba kwani aliipinga katiba hiyo.
You cannot tell Raila Odinga aliyepigania hii katiba ikaja Kenya, wewe uliipinga na unataka ati kumsomea katiba ambayo wewe ulimpinga na Raila akaileta. Inawezekana kweli?
Ruto, kulingana na kundi hili, amezidi kujipiga kifua na kukiuka katiba, haswa uteuzi wa nyadhifa mbalimbali serikalini.
Na leo nimwambie kama kweli anafuata katiba, lazima aende asome kipengee cha 10. Article 10 of our constitution talks about our values and principles of governance. And it talks about inclusivity.
Sheria ya Kenya hafuati kamwe. Na ndivyo sheria ya Kenya isimame. Ruto must go.
Hata akisema nini, apige kelele, anitishe, mimi nitasimama na ukweli.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alifokewa kwa semi zake kuhusu serikali kuwa kampuni ya wenye hisa kufaidika.
Kila Mkenya ana haki katika taifa hii. Kama wewe unataka kuleta ukabila hapa, tutakutoa pale, tutakuweka rudisha wewe nyumbani.
Na siku ikifika, hata hiyo ikulu ni pesa yetu imejenga. Tukitaka kuitembelea tutaitembelea.
Hapo kesho muungano huo utafululiza hadi kaunti ya Siaya kuendeleza maasi dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Martin Opio, K24 TV.
Sitasimama.